Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kwa wakati wote, ukiwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunaungana sisi pamoja nawe ambaye umekuwa ni kinara kutufuatilia katika vipindi vyetu bora kabisa. Leo tunaungana tena na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na ukimuona pembeni yangu tu bila shaka unabaini kabisa lipo jambo kubwa linakwenda kujiri muda mchache kutoka sasa, na haswa tukiwa na jambo kubwa mbele yetu, jambo ambalo ni la dua ya Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam. Dua hii ni dua ambayo inalenga zaidi katika masala mazima ya mafanikio, watu wanaohitajia mali. Bila shaka basi dua hii ya Saidna Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, hii ndiyo dua mwafaka sana kwako ndugu yangu. Lakini wewe ambaye unataka kuwa na mali nyingi, basi bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Kubwa ni wewe tu kutufuatilia na kuchukua fursa muda huu uweze kutuma majina yako matatu ili tuweze kuyafuatilia, kuyaangalia taratibu wake. Je, limekubaliana jina la Suleiman, ili nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuyavuna yale mafanikio kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda huu ni muda kwa ajili ya salam kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kujua mazito ambayo yako ndani ya dua hii ya Saidina Suleiman bin Daud, na kisha tutaona je, wewe na mimi tuna umuhimu wa namna gani wa kwenda kuingia ndani ya dua hii bora kabisa, dua kubwa kabisa, na hasa kwa watu wanatafuta mali kadhalika na mafanikio ya kiuchumi kwa namna moja ama nyingine. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Salam Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia alhamdulillah tuna afya tele, neema juu ya neema, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Bil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko safi kabisa na afya iliyokuwa imara, na lengo tu kuwepo hapa ni kukujuza mambo makubwa ambayo yanakwenda kufanyika mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 12, ambapo jambo hilo litakuwa ni dua hii kubwa kabisa, dua ya Suleiman bin Daud alayhi salam, ambayo iko mbele yetu. Leo nitakuwa nayo maswali baada ya kupitia vipindi vilivyotangulia, tukaona namna ambavyo mwanadamu jina lako lina energy maalum, ambayo energy hiyo na nishati hiyo ikiendana sambamba kabisa na receive aliyokuwa nayo Saidna Suleimani bin Daud alayhi salam, bila shaka nayo unaweza kufikia mafanikio yale ambayo aliyokuwa nayo Saidna Suleimani bin Daudi alayhi salam. Sasa nini ufanye ili kujua hiyo energy yako? Tukaona kwamba zipo taratibu, na taratibu kubwa kwa wewe ambaye unatufuatilia ni kutuma majina yako matatu ili yaweze kufanyiwa kazi, na kisha ikibainika kwamba jina lako limepita, haraka sana chukua hatua ili uweze kujisajili pamoja nasi kwenda katika dua hii kubwa kabisa, dua ya Nabii Suleiman itakayofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 12. Hivyo ndugu yangu tufuatilia, muda huu ni muda maalum kwa swali kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kujua kilichomo ndani baada ya swali langu.
Yalla.
Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, dua hii ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi salam, tunaona kwamba ni dua ambayo watu wenye majina yao yenye mahusiano na mafungamano ya power iliyokuwa katika jina la Suleimani bin Daudi, na wao wanaweza kufikia katika mafanikio ambayo aliyokuwa nayo bwana mkubwa huyu.
Yalla yalla. Alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam. Sahih.
Sasa mi naomba kuuliza kidogo. Je, swali langu liko hapa, kuna mafungamano gani baina ya jina la mwanadamu na mafanikio, haswa mafanikio ya mali pamoja na riski kadhalika na uchumi kwa ujumla?
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Bila shaka sisi tuna maneno ambayo tunasema tartabitu tasmiyatu lmauludi bimu'taqadatin adidatin wafqan lima yuqalu min anna likulli shakhsin nasibun min ismihi Wa min anna hunaka asmaun tajlibu lhadha li sahibiha.
Naam.
Tuna maneno ambayo tunasema bila shaka huwa yanafungamana majina ya anayeitwa majina hayo bimutaqadatin adidatin, na mambo mengi sana tena ya aina mbalimbali. Na hili linakwendaje? Wifqan, kwa kuwafikiana moja kwa moja, lima yuqalu, katika yale yanayosemwa yakafanyiwa tafiti yakatoa majibu yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yamesemwaje? Yamesemwa min anna likulli shakhsin, ya kwamba kila mtu miongoni mwa wanadamu nasibun min ismihi, anaweza kufanikiwa kwa sababu ya jina lake, au anaweza kuharibikiwa kwa sababu ya jina lake. Wa min anna hunaka asma, na kwa sababu hiyo yapo baadhi ya majina tajlibul hadha li sahibiha, yana nafasi bora ya kuwaletea hadhi, heshima, nidhamu, kufurahiwa, kuheshimiwa baadhi ya watu wenye majina hayo, na haswa wakiwa nayo majina hayo na wakajua namna ya kuyatumia majina yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yapo majina ukiwa nalo linakutengenezea hadhi, linakutengenezea heshima, linakutengenezea busara kwa watu, kuaminika, kufahamika vema na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa ghairaha, na yapo majina mengine miongoni mwa majina ya wanadamu, tajlibu rizqa, kwa jina tu namna lilivyokaa lina uwezo wa kutengeneza mifumo ya riziki biidhnillah subhanahu wa ta'ala, liman yusamma biha, kwa yule ambaye anayeitwa kwa jina hilo ambalo bila shaka lina mahusiano ya jilbu riziki, bila shaka lina mahusiano ya jilbul hadhi, kuvuta riziki, lakini kutengeneza heshima na nidhamu ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema alhadhu min alasma'i shai'ati walmatlubati bikathra nadharan li'tiqadi alkathirina bilhadhi sulaimani.
Allahu akbar.
Kimaarifa tunasema alhadh kwa maana hadhi, cheo, daraja, kuheshimika, kuwa na utawala, lakini kadhalika vile vile na kupewa kipaumbele katika hali ya namna hiyo. Minal asma'i, pia haya huwa yanatokana na majina biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Li'tiqadi lkathirin, hii ndiyo itikadi ya watu wengi sana ambao kwao watu hawa wamefanya tafiti za aina mbalimbali, ilmu ikaenda sambamba na kile ambacho walichokibaini baada ya kukifanyia tafiti kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hasa bilhadhi Sulaimani. Na hii yapo majina yanawapeleka watu kuwafikisha katika hadhi ya Suleiman bin Daud alayhim assalatu wassalam.
Suleiman bin Daudi alayhi assalatu wassalam. Naam.
Maana yake ikiwa majina yanakwenda sambamba na energy ya Nabii Suleiman bin Daud au magnetic ya Nabii Suleiman bin Daud au receive ya Nabii Suleiman bin Daud, bila shaka wenye majina haya lau itafanywa kwao dua ya Nabii Suleiman kwa lugha ya Kisarayani ile ile ambayo aliyoitumia Nabii Suleiman bin Daud, hawa watapata hadhi, watapata riziki, watamiliki mali, watamiliki yani utawala, lakini na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam. Daud. Naam.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, bila shaka tunaona sasa kumbe majina yakiwa yameendana sambamba na zile receive kadhalika na nguvu iliyopo ndani ya jina la Suleiman, basi bila shaka nawe ndugu yangu unatufuatilia unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukawa na cheo, unaweza ukawa na mali, unaweza ukawa na riski, kadhalika una uwezo ukawa ni mtawala unayeheshimika na kupendwa. Bila shaka haya mambo yanahitaji taaluma ya hali ya juu sana. Hivyo wewe ambaye unatufuatilia muda huu, ikiwa haujatuma majina yako matatu, basi chukua fursa wakati huo, tuma majina yako matatu yaweze kufanyiwa tahkiki, na kisha kishafanyiwa tahkiki, kisha bainika kwamba wewe tayari umefanikiwa kupita, bila shaka wewe ni mtu ambaye unakwenda kuripoti mafanikio ya ajabu kabisa, na haswa kwa namna dua hii ya Nabii Suleiman inavyofanya na uwezo wake na tafiti zake zinavyoonesha. Hivyo we ambayo ukifanikiwa kupita haraka sana, tekeleza vinavyotakiwa ili uwe ni miongoni mwa watu ambao waliojisajili pamoja nasi katika dua hii bora kabisa. Sasa tunaona kwamba kumbe dua hii ya Nabii Suleiman ni dua ambayo wewe ambaye ndugu yangu unatufuatilia kwa muda wote haujapata fursa, mipango unayo, hujafikia hata mipango, unatamani kuwa na hadhi na cheo mahala fulani, tumia fursa hii kama namna alivyokuwa Suleimani, yeye ni kiongozi, kadhalika ameshika dola la kuweza kusimama katika maeneo mbalimbali, na wewe unaweza kwenda ukawa kama namna mambo ilivyokuwa, ikiwa tu jina lako litapita. Hivyo bado tuko naye hapa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na lengo ni kutujuza hasa kwa undani wa haya mambo.
Yallah
Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona namna ambavyo mafungamano ya jina na mafanikio yanavyokuwa.
yallah yallah. Sahih.
Sasa tunataka kujua, je, ni namna gani sasa au taratibu gani au ni njia gani ambazo sisi ambao ni majina yetu tunaweza tubaini sasa, na mimi jina langu linayo hadhi, linayo energy, linayo nguvu ile ile ambayo ni jina la Nabii Suleimani bin Daud alayhi salam aliyonayo yeye.
Alayhi salatu wassalam. Tunasema wa bi anna al-asmaa
Naam.
shay'un wa bi anna al-asmaa shay'un asasiyun fi jilbati li sahibihi fayubhathu au fayabhathu al-kathiru min al-abai an jilbi saadati wal hadhi al-wafiri bidayatin min al-ismi.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Kimaarifa tunasema wa bi anna al-asmaa, baada ya kufahamika ya kwamba majina ya wanadamu au ya kila kinachoitiwa shay'un asasiyun, ni kitu bora sana, yani jina ni kitu muhimu sana sana fi jilba, katika kutengeneza mvuto la lisahibihi, kwa huyo mwenye jina hilo, fayabhathu alkathiru min alaba, basi imekuwa ni vizuri sana wajitahidi sana mababa walio wengi wafanye tafiti mbalimbali kabla ya kuanza kuwapa majina watoto wao.
Naam. Naam.
Tena tafiti zenyewe an jilbi saadati walhad, ni jina gani lenye energy za Nabii Suleiman bin Daudi ili watoto wao waje wapate hadhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika wasaada, na wawe ni watoto wanaopendwa na wenye utawala uliokuwa bora.
Naam.
Lakini kadhalika walmali, na mali. Na haya yote yanaanza wakati gani? Bidayati minal ismi, ni pale mwanzoni ambapo baba anatoa jina kumpa mtoto wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kwa hiyo kama mtu anakuwa na maalumati ya kujua energy zile za Kisuleiman, anaweza akampatia mtoto mwenye jina lenye energy za Kisuleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam, naye atapata hadhi ya hali ya juu biidhnillah.
Naam.
Kwa mfano, nitatoa mifano katika darasa lijalo, watu wataona udhahiri wa haya tunayosema.
Allahu akbar. Naam.
Sasa hivi tunaye rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Hassan. Naam.
Nataka nikupe homework ewe ndugu yangu hapo ulipo. Chukua jina la Mama Samia, andika Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Alafu nenda kachukue jina la Malkia Balqisi, andika majina yake matatu yale Malkia Balqisi.
Naam.
Alafu kisha fanya irsad, alafu utaona majibu yanayotoka kwa Malkia Balkisi.
Naam.
Alafu fanya irsad, utaona majibu yanayotoka kwa Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan
Ndipo utabaini uhalisia wa haya ambayo tunayoyasema biidhnillah subhanahu wa utaona energy ya Balkis ndiyo energy ya Samia Suluhu Hassan.
Subhanahu wa ta'ala. Samia Suluhu Hassan.
Utaona receive ya Balkis ndiyo receive ya Samia Suluhu Hassan, wa halumma jarra na kadhalika biidhnillah.
Samia Suluhu Hassan. Allahu akbar.
Nitakuja kutoa mfano kwa michoro maalum ili watu waelewe kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Kimaarifa tunasema yataqidu ulamau nafsi anna likulli ismin taqatun tuathiru fi shakhsiyati linsani wa tibaihi wa tasarrufatihi wa fi sihhatihi wa hatta mustaqbilihi.
Naam.
Wataalamu wanasema, hasa wataalamu wa ilmu nafs, kwa maana ilmu ya saikolojia, wanasema nini?
Naam.
Anna likulli ismin, ya kwamba linalo kila jina taqatun, ina taka maalum, energy maalum, kwa maana mifumo ya kiumeme na magnetic maalum. Kila jina lina utaratibu huo. Tuathiru fi shakhsiyatihi, energy hizo ndizo ambazo zinazoleta ule muonekano wake. Je, huyu mtu muonekano wake upoje? Muonekano wa kitajiri, ni muonekano wa kimaskini, ni muonekano wa namna gani? Basi taka ya jina la kila mtu lina energy yake, ambayo energy hiyo ndio inatengeneza appearance ya yule mtu katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika wa tibaihi, lakini kadhalika na ndiyo energy inayotengeneza tabia zake. Huyu mtu tabia zake ni tabia za namna gani? Za kufelifeli katika kila majambo, za kuharibikiwa haribikiwa katika kila majambo, au ni tibai za namna gani?
Naam.
Za kufaulu sana katika kila anapogusa. Kila jina linayotaka, kwa maana lina energy za aina yake katika kutengeneza hali za namna hii. Lakini watasarrufatihi, na zile tasarufu zake, yani energy za tasarruf, kwa maana mapambano yako ya kimaisha, unapambanaje? Na je, wakati unapambana katika mapambano yako ya kimaisha unaishia wapi? Kwenye kufaulu au kwenye kufeli?
Kufeli
Kila jina lina taka yake katika hali za namna hiyo. Lakini wa fi sihhatihi, na hata katika uzima wake au afya yake, kila jina lina taka, lina energy maalum, ambayo energy hiyo inaambatana moja kwa moja katika kutengeneza afya ya mtu au maharibiko ya afya ya mtu katika hali za namna hiyo.
yake
Wa hata mustakbili, hata mambo yake ya mustakbal yanayokuja baadaye, energy ndiyo inaanza kutengeneza mifumo ya hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika wayara ba'dhum, baadhi ya wanavyoni wa saikolojia wengine wanasema anna hunaka ihtizazatun lilhuruf. Hawa wanasema ya kwamba katika jina la mwanadamu yoyote au ya kitu chochote kinachoitiwa kuna ihtizazatun lilhuruf, kuna mitikisiko ile ya harufi. Hapo ulipo wewe ni mtu ambaye unamiliki mgodi wa dhahabu mathalan.
Naam.
Dhahabu inaitwa dhahabu, wewe unaitwa Khamisi. Angalia mambo jinsi yanavyokwenda.
Naam.
Kwa hiyo utakuta dhahabu na Khamisi ni shay'an mutadaddan, vitu viwili vinapingana, kila mmoja apite njia yake.
Pingana.
Utasumbuka sana ndugu yangu, upati kitu kwa sababu huna energy ya Suleimania.
Naam.
Huna, ndio maana yake katika mazingira kama haya.
Hayo.
Lakini yupo mtu ambaye zile hurufi zinatengeneza ihtizazat. Sikiliza mwenyewe, Suleiman. Angalia ihtizazat za Suleiman, alafu nenda katika dhahabun, utakuta ihtizazatu Suleimania, kwa maana ihtizaz za Suleiman ziko juu kuliko ihtizazatu dhahabia.
Naam.
Ihtizazati dhahabia zipo chini. Kwa hali hiyo, huyu Suleiman lazima atamiliki tu dhahabu za kutosha katika mazingira kama haya.
Na hapa shekhe, nilikuwa nataka nikumbushe kidogo wanaotufuatilia.
Naam, sahih.
Umezungumza Suleiman, lakini kuna watu ambao wanajihisi nao ni kina Suleiman kwa majina. Hawa vipi hawa?
La, hauwezi kuwa Suleimani kwa jina. Inawezekana ukawa wewe Suleimani Musa Kudmusa, ukawa hivyo Suleimani Musa Kudmusa.
Musa khud Musa
Sasa Suleiman Musa Kudmusa haiwezi kuingia katika Suleiman bin Daudi, haiwezi kuingia hata siku moja katika mazingira kama haya.
bin Daudi. Allahu akbar.
Kwa hiyo kuna taaluma hapa.
Naam.
Kwa hiyo baadhi yao wakasema kuna ihtizazatun lilhuruf, kwa maana kuna ile mitikisiko ya harufi linapotamkwa na kutajwa jina. Sasa hii mitikisiko ya harufi inafanya nini? Tuathiru bishaklin kabirin ala taqati ljasadi. Sasa zile mitikisiko ya harufi inaleta athari, ina maana kubwa sana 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 ya kuamsha energy iliyo katika mwili wa huyo anayeitiwa jina linaloutambulisha mwili wake kwa jina hilo katika hali za namna hiyo.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo hapa sasa energy inaonekana inapatikana panapopatikana jina la huyu mwanadamu katika hali ya namna hiyo.
Jina
Sikiliza sasa mambo yanavyokuja. Wakasema wataalamu hawa, wa anna taqata al-asma'i, na hakika ile energy au magnetic ya baadhi ya majina, hadhihi tartabitu bitaqati lkauni, haya yanafungamana na ile taka ya dunia.
dunia.
Kuna baadhi ya majina zile energy zao zinafungamana moja kwa moja na magnetic ambayo inapatikana katika dunia.
Dunia.
Hawa ndo tunawataka sisi ambao tunawaita ni magnetic Suleimani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Faqad tuathir fatataatharu bilkauni kullihi. Sasa katika hali ya namna hiyo hawa watu hupata athari ya faida, na hawa sasa wakienda popote pale duniani, kama njia zitapitwa vizuri, watafaulu sana, kwa sababu dunia nzima inawataka, hazina iliyo chini ya ardhi inawataka, hazina iliyo chini ya milima inawataka, hazina iliyo katika jamii ambayo wao wanaishi nayo inawataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Namalizia hapa, alafu nitakuja kusema maneno ya mwanachuoni Ibnul Qayyim, ndio nitafungia jambo langu.
Naam.
Unasema wanavyoni hawa, wayara ghairuhum min ulamai nafs, lakini na wengineo miongoni mwa wanavyoni wa saikolojia wanasema annahu yabidu lana, imebainika kwetu baada ya tafiti mbalimbali, anna taqata al-asma'i, ya kwamba ile energy na msisimko wa majina taamalu unafanya kazi sana kuhakikisha wanadamu wanafanikiwa sana au wanadamu wanafeli sana. Wa annaha tuathiru fina salban au ijaban, na wakasema ya kwamba majina ile taka yake, kwa maana energy au magnetic ya baadhi ya majina yana athari sana kwetu sisi wenye majina, salban, imma majina hayo yawe na athari katika kutuharibia mambo yetu, au ijaban, au katika kututengenezea majambo yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Majambo yetu.
Unaona mambo jinsi yanavyokuwa.
Naam.
Faman kana taqatuhu taqata Sulaimani fasawfa yadhuqu alfalaha walmala walghina walmulka.
Allahu akbar.
Sikiza maneno haya. Wanasema wataalamu wa ilmu nafs, ilmu ya saikolojia, wanasema faman kana taqatuhu taqata Sulaimani, yoyote yule ambaye atakayekuwa energy yake, msisimko wake, magnetic yake ni sawa na namna ilivyo magnetic ya Nabii Suleiman, au inafanana sana na namna ilivyo magnetic au taqa energy ya Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, fasaufa yadhuqul falaha, bila shaka mtu huyu ataonja ladha ya ufaulu katika majambo yake.
Naam. Naam. Daudi alayhi salatu wassalam. Naam. Allahu akbar.
Lakini kadhalika walmala, na mtu huyu bila shaka ataonja ladha ya mali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walghina, na hata utajiri, walmulka, Na utawala katika idara aliyopo, utawala katika wizara aliyopo, utawala katika kampuni aliyopo, au ofisi aliyopo, au familia aliyopo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fasaufa yadhuku, bila shaka mtu huyu atafanyaje? Ataonja ladha ya haya yule ambaye twaka yake ndio ile taqatu Suleimani, energy ya Kisuleiman biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaitambuaje kama wewe jina lako ni jina lenye energy za Kisuleiman? Ndio maana tunataka utume majina yako nasi tuyafanyie irsad. Tuna majina mengi zaidi ya 1000 na kitu, na tumeshafanyia irsad majina mengi sana. Mengi yamekataa, machache ndio ambayo yamekubali katika utaratibu. Huenda nawe jina lako likawa ni miongoni mwa yale ambayo yatakayekubali. Ukipewa jibu ukaambiwa jina lako limeingia katika mustawa, basi tekeleza hatua ya pili haraka biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Wamesemaje wataalamu wa ilmu ya zamani? Hapo nitakuja kumalizia kipindi changu siku ya leo biidhnillahi alkarim.
Na ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, umesikia vizuri sasa namna ambavyo Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali amekueleza kwa ufasaha wa hali ya juu mambo namna yanavyokwenda, haswa katika kutazama energy ya jina lako. Kumbe wewe ambaye unatufuatilia, jina lako lina maana kubwa, jina lako lina kazi kubwa, jina lako ndiyo linaweza kufungamana na mafanikio yako, ikiwa tu nguvu yake, energy yake, receive yake, capacity yake itaendana sambamba na kufanana na ile receive ya Kisuleimani. Bila shaka utakwenda kuonja utajiri, utakwenda kuonja ladha ya kuwa na mali nyingi, utakwenda kuonja ladha ya utawala, utakwenda kuonja ladha ya kila namna pale ulipo. Kuna watu ambao wao wanafikiria kutawala nchi, kutawala mikoa, kutawala sekta mbalimbali. Bila shaka basi dua hii ya Suleimani ni dua ambayo bila shaka kabisa inayo makubwa na kwenda kujiri, na haswa umesikia namna wanavyuoni walivyoeleza kwa ufasaha na haswa umuhimu wa jina lako. Wewe ama tufuatilia muda huu, nikumbushe tu kwamba nikwambie, tuma majina yako matatu muda huu yaweze kufanyiwa irsad, na kisha baada ya kufanyiwa irsad, bila shaka uende ukaangalie sasa, je, nikishapatikana jibu lako kwamba umefanikiwa, maana yake wewe ni mmoja katika watu ambao wanakwenda kutajika katika ardhi hii na dunia, mwenye mafanikio makubwa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa zaidi, wewe ukishaambiwa umefanikiwa, ni wewe kujisajili pamoja nasi moja kwa moja kufuata taratibu ambazo unaweza ukawa katika watu waliofanikiwa. Kuna watu ambao wana mipango ya kwenda kuwa watawala wa baadaye. Hii ni fursa ambayo unatakiwa uanze kuiandaa mapema ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tunaye daktari hapa Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bado anayo maneno makubwa anakuja kutueleza, ila wewe ambaye haujapata muda kujisajili, tuma majina yako sasa uweze kujisajili, mambo yaweze kuwa ni mazuri kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, tunaona namna ambavyo wanavyuoni haswa watu wa saikolojia Walivyosoma dhati na ule uwezo wa majina yetu.
Sahih.
Wakatueleza kwamba watu ambao wenye zile twaka zenye za Kisuleimani wanaweza kufanikiwa.
Sahih.
Sasa je, ni maneno yapi ya wale wanavyuoni wa zamani ambao wanazungumza kunako masala ya majina na energy ya watu inayofanana na ile ya Kisuleimani?
Sahih. Zamani. Allah. Tunasema qala alqudama, wamesema wanavyoni wa zamani sana, wamesema likulli mri'in min ismihi nasibun, wakasema ya kwamba kila mtu kutokana na jina lake ana nasibu maalum.
Naam. Naam. Naam.
Tukizungumzia nasibu, maana yake anaweza kufanikiwa majambo yake kutokana na jina lake, au anaweza kuharibikiwa majambo yake kwa sababu tu ya musamma wake, kwa maana jina lake katika hali za namna moja au nyingine.
Allahu Akbar. Naam.
Waqala Ibnul Qayyim, na akasema huyu bwana mkubwa Ibnul Qayyim, Ibn Qayyim al-Jawziya akasema maneno yanayokwenda sambamba na maneno yaliyosemwa na Kudama.
Naam.
Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa haki ya mzazi kumfanyia mtoto wake, haki namba moja ni kwamba ampe jina zuri.
Allahu Akbar.
Tunaposema ampe jina zuri, maana yake sio tu anapoitwa kwamba jina linatia ladha. Jina zuri maana yake ni mpaka kwa jina ambalo lina uwezo wa kutengeneza mifumo ya maisha yake, lakini jina lenye uwezo wa kutengeneza alaka yake, kwa maana mahusiano yake baina yake na jamii yake, lakini liwe ni jina ambalo pia lina uwezo wa kumtengenezea mafanikio.
Naam.
Asiitwe mtu jina ambalo hilo jina ndio chanzo cha maharibiko ya kila kitu.
Naam.
Na watu wengi maarifa haya tumekuwa hatuna, ndio shida, tunajikuta tunaingia katika mabalaa mazito mazito, kumbe ni majina tu.
Hatuna.
Mtu kapewa jina sasa linamletea madhara katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam.
Kuna mtu aliwahi kupewa jina la mtu ambaye alikuwa jambazi mkuu na yeye kawa jambazi. Ni hatari sana haya majambo namna yalivyo.
Allahu Akbar.
Sasa waqala Ibnul Qayyim, amesema Ibn Qayyim al-Jawziya anasema al-asma'u qawalibun lilmaani wa fil ghalibi yakunu baina al-ismi wal musamma tanasubun wartibat. Bwana mkubwa huyu anasema majina namna yalivyo qawalibu lilmaan, kuna wakati yanaendana na maana halisi ya yule mtu.
Naam.
Lakini pamoja na kuendana na maana halisi ya yule mtu, hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna ilmu pia majina yanaweza kwenda na qawalibil huruf, kutokana na herufi zina uwezo wa kutengeneza energy yenye mafanikio, sio maana tu, pamoja na harufi moja moja inayopatikana ndani ya musamma ya jina la mtu pia zina uwezo wa kutengeneza energy maalum.
Naam. Naam.
Hii ni ilmu pana kidogo, panahitaji wasaa wa kutosha ili kuchambua kwa ufasaha na watu waweze kuelewa biidhnillah. Yani ukiwa na ilmu hii ya taqa, yani ilmu ya taqa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaweza kufanya matukio mazito mazito, lakini mara nyingi sana ilmu hizi wamebaki nazo watu wachache sana katika ardhi hii na dunia hii.
Naam. Wachache.
Unaweza kufanya matukio mazito watu wakashangaa, wengine wakahisi ni uchawi, kumbe hisabu tu za kitaka, yani hisabu za kienergy, za kimagnetic tu, bas majambo yakaenda katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa anasema majina namna yalivyo qawalibun lilmaan, yana tabia ya kufata nini? Maana. Lakini akasema wa fil ghalib, na kwa kawaida majina yalivyo, yakunu baina alismi wal musamma tanasubun wartibat, na yanakuwa baina ya jina na yule anayeitiwa kwalo jina hilo kuna kuwa na mnasaba maalum wal irtibat, na kuna mahusiano makubwa sana katika kufanikisha majambo au kuharibikiwa kwa majambo. Faman kana taqatuhu taqata Suleimani, yoyote yule ambaye imekuwa energy yake na magnetic yake ndio ile inayofanana na ya Mtume Suleiman bin Daudi, fasaufa yadhuqul falaha, huyo amefaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alayhi salatu wassalam. Naam.
Inawezekana wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa energy yako Inafanana sana na energy ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, na hawa watu ni wachache sana. Yaani ukiona kwamba irsadi imekubali, furahi sana, kwa sababu wewe unakwenda kupata ile neema. Jisajili hivi sasa. Dua ya Nabii Suleiman bin Daudi inayokwenda sambamba na energy yako ni tarehe 5 biidhnillah ya mwezi wa 12. Hivyo jisajili hivi sasa, tuma majina yako tuyafanyie irsadi. Ya kitiki tunakuambia majina yako yamekubali, kwa kuwa yamekubali biidhnillah. Sasa tunakuambia tekeleza utaratibu huu moja mbili, kisha baada ya hapo kishatekeleza ule utaratibu tunakuweka katika timeline, ambapo siku ile ya Ijumaa ya tarehe 5 insha Allah tutafanya dua Suleiman, na bila shaka hapo ulipo biidhnillah utaanza kuona kila unachogusa kidogo kinakwenda sawa, kinaweka tiki, ili mradi ufike katika yale malengo. Pakipatiwa jambo, furaha inatawala, neema zinatawala, mali zitakuwa nyingi, riziki itakuwa ya kutosha, utawala tutaupata, vyeo vitapanda, heshima itapanda, hadhi, nidhamu zote zitakuwa za hali ya juu biidhnillah, kwa wanawake na wanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Darasa linalokuja tutakuja kuona tanasuqun, yani mahusiano ya energies. Tutamchukua Nabii Suleiman bin Daudi, alafu tutatazama watawala wote duniani, alafu utaona jinsi energy zinavyopeana kijiti. Wallahi ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Allah ajalie kila la kheri insha Allah.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona sasa mambo namna yalivyo mazuri kabisa. Wana wa vyuoni wa zamani kabisa na wao wanakazia kunako hili jambo la majina yanakwenda sambamba na power na magnetic maalumu kabisa, ili kwenda kuyafikia mafanikio. Na haswa wewe ndugu yangu unatufuatilia, ikiwa jina lako litafanana ile nishati na ile nguvu na ile ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam, bila shaka nawe unakwenda kuiona ile ladha na utamu wa mali nyingi, wa utajiri, wa utawala, wa uongozi, kadhalika na kila mazuri ambayo unatamani kwenda kuyapata. Bila shaka mambo yanakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora. Kumbuka kwamba watu wanaohitajika katika dua hii ni watu 25 peke yake, na sasa tumeshakuwa na orodha ya watu wasiopungua 18. Maana yake hesabu ni ya watu 6 tu ndio waliobakia katika majina 1000 yaliyotumwa. Tuna watu 18 tu. Sasa jiulize ndugu yangu, je, wewe ambaye hujapata fursa kutuma majina yako, maana yake huenda ukawa wewe ndio muhusika katika watu 6 waliobakia, ukawa ni miongoni mwa watu ambao watakwenda sasa kupata hii fursa adhimu kabisa. Hivyo tuma majina yako muda huu ili tuweze kufanyia irsad na kisha upewe majibu ya haraka zaidi, na baada ya kupewa majibu kwamba umepita, haraka tekeleza taratibu hizi ili uweze kujisajili pamoja nasi na tuweze kushughulika nawe pamoja katika dua hii, dua Suleimani bin Daud, ambayo bila shaka itakwenda kufanyika biidhnillah tarehe 5 ya mwezi wa 12 kwa huruma tukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho kama namna ambavyo doktor amezungumza, kipindi chetu kijacho tutakwenda kutazama sasa, je, kuna mahusiano gani ya Nabii Suleiman na watawala wote ambao wapo maeneo mbalimbali. Lakini pia kumbuka akasema pia tutaenda kutazama namna gani ilivyo power aliyokuwa nayo Balkisi, kadhalika na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, namna gani hizi energy zinavyoweza kushirikiana na kwenda sambamba. Na wewe ndugu yangu unaweza ukawa kama hao. Chukua fursa, tuma majina yako, jisajili pamoja nasi katika dua hii ili uweze kupata haya makubwa. Nikuage tu nikwambie, endelea kuwa nasi kufuatilia vipindi vyetu vijavyo ili uweze kupata faida kem kem kabisa na uweze kufaidika kwa namna moja ama nyingine. Mwalike na mwenzio, endelee kutufuatilia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.